Bismillahir Rahmanir Rahim. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu, kitabu ambacho subhanahu wa ta'ala anamuhusia Mtume Muhammad na wafuasi wake kwa kumwambia, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi'i ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Ni kitabu ambacho Allah ameweka muongozo wetu ndani yake, ameweka mafanikio yetu ndani yake, ameweka kila lenye kheri kwetu ndani yake. Kukifuata kitabu hiki ndiyo kuzifuata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kudarasishana katika kile kiwango ambacho Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anasema katika aya ambayo darasa letu litaanza hapo, anasema la khaira fi kathirin min najwahum, katika minong'ono mingi wanadamu wanayokaa wakanong'ona, katika vikao vingi vya faragha wanadamu wanavyokaa wakafanya faragha zao, Allah anasema vikao vingi havina kheri, siri nyingi hazina kheri, minong'ono mingi huwa haina kheri. Ndiyo anasema la khaira fi kathirin min najwahum, illa, isipokuwa minong'ono na siri zitakazokuwa na kheri, man amara bisadaqatin, ni ile minong'ono na siri za yule ambaye amemuweka mwenzake faragha na kumnong'oneza, akimnong'oneza, ndugu yangu, Mungu amekupa neema, toa sadaka kwa ajili ya Allah subhana. Au maarufin, au amemuweka mwenzake faragha anamnong'oneza kwa kumwambia, ndugu yangu, fanya aliyoyaamrisha Allah, yaepuke aliyoyakataza Allah. Au islahin baina nnasi, au anaweka vikao vya siri na faragha kwa madhumuni ya kuwaleta pamoja watu waliokuwa wamekhtalifiana. Minong'ono kama hii ndiyo minong'ono iliyo ya kheri. Allah subhana anasema waman yaf'al dhalika, na atakayefanya minong'ono kwa madhumuni ya haya mambo matatu, Au mambo yanayofanana na haya mambo matatu, ibtighaa mardhatillah, anafanya hivyo kwa madhumuni ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala. Allah anaahidi fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo mtu tutampa malipo makubwa baada ya kuondoka kwake katika maisha ya dunia. Fasaufa nuutihi, imekuja saufa kwa maana ya ile taswifi, kuchukua muda. Ndiyo anasema subhanahu wa ta'ala, fasaufa nuutihi, baada ya muda tutakuja kumpa mtu huyo ajran adhima, malipo makubwa. Mfasiri anatuambia almunasaba, mnasaba wa maelezo yaliyokuja katika aya hii, lamma dhakara taala, alipotaja Allah tabaraka wa taala qissata Tu'ma, kile kisa cha yule Tu'ma ambaye aliiba alafu akenda akaweka alichoiba kwa yule Myahudi, wa hadithata sariqati, na lile tukio la wizi alilolizungumza Allah, allati tuhuma biha alyahudiyu albari'u, tukio la wizi ambalo ametuhumiwa kwa tukio hilo alyahud, ambaye yeye kiuhalisia hahusiki, wadifa'u qaumihi au wadifaa qaumihi anhu, na baada ya Mwenyezi Mungu kutaja ule utetezi wa ndugu zake Tu'ma kumtetea ndugu yao, wataamurahum, na kuungana kwa nguvu fi sirri, wakati wakiwasiri huko, liiqa'i lbarii biha, kwa madhumuni ya kwamba kesi ile wamtupie na kumnasibishia Myahudi ambayo hahusiki nayo. Baada ya kuyataja hayo, dhakara taala huna, ndiyo Allah anataja hapa anna maudhua najwa, kwamba maudhui ya hizi siri na faragha la yakhfa ala Allah, waelewe watu hazifichiki mbele za Allah. Wa anna kulla tadbirin fi sirrin ya'lamuhu Allah, na kwamba mipango yote inayopangwa na wanadamu katika faragha na siri zao, wawe wanaelewa kwamba Allah tabaraka wa taala anazifahamu siri hizo na mipango hiyo. Wa annahu, na kwamba katika vikao vingi vya siri, katika vikao vingi vya faragha, la khaira fitanaji, hakuna kheri katika hiyo minong'ono, illa ma kana biqasdi lkhairi wal islahi, isipokuwa vikao vya siri vinavyokusudia nini? Vinavyokusudia kheri na vinavyokusudia kuwapatanisha watu ambao wana ikhtilafu baina yao. Ndio Allah akatwambia la khaira fi kathirin min najwahum, ay la khaira fi kathirin mimma yusirruhu alqaumu, siri za watu wanazokaa, vikao vyao vya siri wanavyokaa, vikao vingi huwa havina kheri. Siri nyingi za watu huwa hazina kheri. Tunong'one, tukae faragha. Mara nyingi Allah anatuambia vikao hivyo vinakuwa havina kheri. Ay la khaira fi kathirin mimma yusirruhu alqaumu wayatanajauna bihi, na zile nong'ono wanazozifanya katika vikao hivyo, fil khafai, wakati wakiwa katika faragha. Illa, isipokuwa siri iliyo na kheri, man, ni ya yule mtu ambaye Amara bisadaqati, aliyewakusanya wenzake kama wawili watatu, akawaweka faragha, akawambia nyinyi, alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu kakupeni neema, basi nimekuiteni katika faragha hii kuwashajiisha na kuwahimiza. Allah anataka mlicho nacho na yeye mumkatie kidogo. Man amara bisadaqatin, amewaweka watu siri kwa kuwaamrisha toeni sadaka, au maarufin, au amewaweka watu siri kwa kuwapa ile, kwa kuwahimiza kufanya mambo mema, au islahin baina nnasi, au akawa anafanya vikao kama hivyo kwa madhumuni ya kuwapatanisha watu waliokosana. Anafanya faragha hizo kwa lengo la kuwaunganisha watu waliofarikiana. Tafsiri anatuambia ai illa najwa, isipokuwa siri au minong'ono, man amara bisadaqatin, ya yule ambaye anawaamrisha Waislamu wenzake kutoa sadaka, liyutiaha sirran, ili huyo mtoaji aitoe kwa njia ya siri. Au amara bitaati llahi, au anafanya vikao vya siri lakini kwa kuwaamrisha watu juu ya taa ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, wakati anarejesha ripoti kwa Mola wake alimwambia, wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'autuhum jihara thumma inni asrartu lahum. Ndiyo israra, eh? Nilikaa nao kwa faragha wengine, nikawambia ndugu zangu, ibada hii siyo sahihi, ibada sahihi ni hii ya tauhidi, mimi ni mtume wa Allah. Anawambia hivyo, anarejesha ripoti kwa Mola wake Nabii Allahi Nuh. Kwa hivyo kuwaweka watu ukakaa nao kwa faragha siri, kwa kuwaamrisha mambo mema, hilo halina tatizo, Mwenyezi Mungu anatuambia, kwa sababu Nabii Allahi Nuhu kama tunavyosema, wakati anarejesha ripoti anamwambia Mola wake, inni da'autuhum jihara wa asrartu lahum israra, nikiwambia nini wakati huo? Fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ombeni msamaha. Anatuambia Imamu Tabariyu Sheikhul Mufassirina, hili neno maarufu au maarufin, ili neno maarufu nini maana yake? Almaarufu huwa kullu ma amara Allahu bihi, ni kila jambo ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu jambo hilo, ima ameliamrisha litekelezwe au ameamrisha likatazwe. Hiyo ndiyo maarufu. Almaarufu huwa kullu ma amara Allahu bihi au nadiba ilaihi min a'mali albirri wal khair, katika matendo ya wema na mambo ya kheri. Wal islahu, na islahi ni nini? Huwa alislahu baina almutakhasimaini, ni kuwapatanisha baina ya watu wawili waliokosana. Ikawa mtu anakwenda kunong'ona na huyu, anamalizana naye, anakwenda kunong'ona na huyu, kwa lengo awakutanishe pamoja ili kuondosha ikhtilafu zilizo baina yao. Katika Suratu Al-Mujadala Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu Enyi mulio na sifa ya imani, idha tanajaitum, pale mtakapotaka kunong'ona, pale mtakapotaka kuzungumza siri, idha tanajaitum fala tatanajau bil ithmi wal udwani, msije mukathubutu kunong'ona mambo ambayo yatawapatia madhambi, au msije mkanong'ona mambo ambayo yatazalisha uadui baina ya jamii. Idha tanajaitum, Mungu hawakatazi watu kunong'ona, lakini anawaelekeza wanapotaka kunong'ona, kinachofaa katika hiyo minong'ono ni kile ambacho Allah amekieleza katika aya yetu ya darsa, ndiyo kinachotakiwa. Na huku anatupa muongozo zaidi, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaitum, mnapotaka kunong'ona, fala tatanajau, basi msije mkanong'ona, bil ithmi, kwa mambo ya madhambi, wal udwani, msizungumze mambo yatakayoleta uadui, wa maasiyati rasuli, na wala msizungumze mambo ambayo makusudio na malengo yake kwenda kinyume na amri za Bwana Mtume. Badala yake watanajau, nong'oneni katika minong'ono yenu, bilbirri, kwa kuhimizana mambo ya wema ambayo anayataka Mwenyezi Mungu, watakwa, nong'oneni katika mambo ya uchamungu, himizaneni mambo anayoyataka Allah, katazaneni yale anayoyakataza Allah. Wattaqullaha, tena katika hili muogopeni Allah, alladhi ilaihi tuhsharun, ambaye kwake Allah siku ya siku mutakusanywa na kurejeshwa kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatukatazi kukaa katika vikao vya siri, anatuelekeza katika hivyo vikao vya siri ya kuzungumza na kuyafanya. La khaira fi kathirin min najwahum, lakini Allah anatuthibitishia katika vikao vingi vya siri vya walimwengu huwa sio vikao vyenye kutengeneza kheri, ni vikao vyenye kutengeneza uadui, ni vikao vyenye kuweka mikakati ya kuwagawa watu, ni vikao vyenye mikakati ya kuleta fitna katika jamii. Sasa Mwenyezi Mungu ndiyo anatuambia hapa, la khaira fi kathirin min najwahum, illa, isipokuwa kheri inapatikana tu katika vikao vya siri, man, vya yule mtu ambaye amara bisadaqatin, anaamrisha watu kutoa sadaka, au maarufin, au anaamrisha watu kufanya mambo mema, au islahin baina nnasi, au anakusudia katika minong'ono hiyo kuwaunganisha watu waliokuwa wamehitalifiana. Lakini kuweka vinong'ono na siri kwa ajili ya kuwagawa watu au kuweka uadui katika jamii, vikao hivyo ifahamike ni haramu. Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya vikao vya siri kwa madhumuni haya ya wema yaliyotajwa hapo, ibtighaa mardhati llahi, anafanya hivyo kwa kukusudia kutaka radhi za Mungu. Hili neno ibtighaa mardhati llahi ni neno muhimu sana katika maisha yetu. Kumbe mtu anaweza akaswali, lakini akawa kuswali kwake sio kwa ibtighaa wajihillah. Mtu anaweza akahiji, lakini kuhiji kwake sio ibtighaa wajihillah. Anaweza akatoa sadaka, Lakini kutoa kwake sadaka sio ibtighaa wajhillah. Kwa hivyo unaposwali, unapofunga, unapohiji, unapokwenda darasani, yote hayo uyafanye ibtighaa mardhatillah. Kama hukufanya kwa malengo hayo, pamoja na kwamba ni swala, lakini wewe hutokuwa na malipo mbele za Allah, pengine umeswali riaan wa sum'a na kadhalika. Nadhani imefahamika vizuri maneno ya Allah, eh? Unaweza ukafanya jambo la kukupatia thawabu, lakini ukakosa kupata thawabu kwamba wewe umelifanya jambo lile sio kwa sababu ya ibtighaa mardhatillah. Tumefahamiana? Ndiyo Allah anapotwambia illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnasi, anayafanya haya. Wa man yaf'al dhalika, atakayeyafanya mambo hayo, ibtighaa mardhatillahi, kwa ajili tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo ndiyo tutampa malipo makubwa sana. Imekuja katika hadithi akhrajahu al-Baihaqi, hadithi ameitoa Imamu al-Baihaqi radhiyallahu anhu, anasema an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala lahu, alimwambia Abu Ayyub al-Ansar. Na Abu Ayyub ndiyo sahaba ambaye Mtume alipohamia Madina alifikia nyumbani mwake. Qala lahu, Mtume alimwambia Abu Ayyub, ala adulluka ala sadaqatin, si bora Abu Ayyub nikakufahamisha sadaka, khairun lahu min humurin ni'ami, ni bora sadaka hiyo kuliko kutoa kundi la ngamia wekundu ukawatoa sadaka kwa ajili ya Allah na Mungu akaikubali sadaka hiyo. Basi sadaka hiyo ya kutoa kundi la ngamia tena wekundu ambao ndio walikuwa wana thamani na ni ghali, haitakuwa na maana sadaka hiyo kuliko sadaka nitakayokufahamisha. Kama utaitekeleza hiyo ina malipo makubwa zaidi. Qala Abu Ayyubu alipoyasikia maneno haya ya Bwana Mtume alisema, bala ya Rasulallah, ni vema ukanambia sadaka gani hiyo ya Rasulallah? Qal, Mtume akamwambia Abu Ayyub. Mtume anatuambia sisi kupitia Abu Ayyub, anatuambia sadaka yenyewe tuslihu baina nnasi idha tafasadu, kuwaunganisha watu wale watu wanapokuwa wamekoseana wakatengana. Sasa wewe kufanya juhudi hawa watu ukawaleta pamoja, hiyo ni sadaka bora kuliko hata kuchukua kundi la ngamia wekundu ambao kwa wakati huo walikuwa ndio wenye thamani na ghali, ukalitoa sadaka kwa ajili ya Allah, kuonyesha namna gani Allah anavyowataka watu wawe pamoja. Kwa hivyo kama kuna jamii au ndugu au jirani pengine haelewani na ahali wake, pengine ahali na ahali mwingine hawaelewani, pengine jirani na jirani hawaelewani, pengine ndugu na ndugu hawaelewani, basi tunavyohimizwa Waislamu na kupewa ofa ya mathawabu makubwa kabisa, kujitahidi sisi kukaa kati kwa kutumia busara zote ili kuwarejesha hawa wawe kitu kimoja, wanazungumza, wanacheka, Wanasalimiana, kwa sababu Uislamu unataka umoja. Kwa hivyo jambo la kwanza Mtume anamwambia, sadaka yenyewe ninayokusudia kukwambia, tuslihu baina nnasi, uwapatanishe watu, uwaunganishe watu, idha tafasadu, pale watakapokuwa wameharibikiana, hawako pamoja tena, lakini watukaribu bainahum, na uwasogeze watu, idha tabaadu, pale wanapokuwa wamekuwa mbalimbali, ujitahidi wewe kuwasogeza waje pamoja. Hiyo ni sadaka bora, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akayaweka haya mambo matatu ambayo kunong'ona kwake kuna faida na thawabu mbele za Allah. Moja, amara bisadaqatin; mbili, amara bimaarufin; tatu, aslaha baina nnasi, akawapatanisha baina ya watu waliokosana. Tayib, Allah anasema fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo mtu tutampa malipo makubwa. Ai fasaufa nuutihi thawaban jazila, huwa aljanna, thawabu yenyewe ni pepo. Qala Sawiyu, Imamu Sawi katika hashia ya Jalalain anasema wataabiru bisaufa, na kuyaleta maelezo haya kwa kutumia saufa, hiyo harfu ya saufa, isharatun, ni pana ishara ila anna jazaa al-a'mali saliha, kwamba malipo ya amali njema, malipo ya amali njema fil akhirati, malipo ya amali njema ni akhira, eh? La fi dunya, malipo ya amali njema hayalipwi hapa duniani. Liannaha, kwa sababu dunia laisat dara jazain, hii siyo nyumba ya kulipwa, hii ni nyumba ya kufanya amali. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema fasaufa nuutihi ajran adhima, tutakuja kumlipa malipo makubwa. Tunakwenda pamoja, eh? Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu.